Mdogo wangu, mwezi wa Ramadhani ndo huo umefika, umejiandaje? Maana we kila mwaka unapita kushoto. Na vipi kuhusu watu uliogombana nao, umewasamehe kweli?
Kwani dada, kuna umuhimu gani mimi kuwasamehe niliogombana nao? Kwani kufunga wewe si unafunga tu? Kwani lazima niwasamehe niliogombana nao? Unajua kabisa mimi mdogo wako, kile kifika tu mwezi wa Ramadhani, vidonda vya tumbo vinanianza. Unataka nife kwa sababu ya kufunga?
Astaghfirullah. We ni mtoto wa Kiislamu ukumbuke, na kila mwezi inatakiwa watu tufunge, ndo mwezi wa kuchuma thawabu zetu, kupunguza dhambi zetu ambazo tunazifanya humu duniani. Kwa nini hutaki kufunga na kuwasamehe watu? Hebu jaribu kuwasamehe basi hata watu, maana hata kama Mwenyezi Mungu angekuwa anaweza kukaa na kinyongo kama sisi tunavyokaa navyo, tusingekuwepo kwenye hii dunia na hakuna mtu angesamehewa katika hii dunia. Hebu jaribu kuwa mwelewa, mdogo wangu.
Hivi unajua inawezekana binadamu ukamwambia jambo dogo tu, lakini yeye akalichukulia kwa uwanda mkubwa sana. Mfano rafiki yangu, hiki kipindi cha Ramadhani, Waislamu inabidi tuwe tuna ushirikiano, inabidi tuwe tuna upendo. Hasa kipindi cha Ramadhani kama hichi hatutakiwi tuwe tuna ugomvi, kwa sababu hata funga zetu zikienda Allah inakuwa ni kama tumefunga bure, sababu zetu zinakuwa hazimu kabisa. Sasa kama hapa mimi rafiki yangu nimetoka nyumbani huko, nimepita hapa ili nikuombe radhi kwa yale yaliyotokea nyuma, tuweze tukasameheana ili tuanze mwezi wetu mtukufu kwa amani.
Amani. Rafiki yangu, mbona sina ugomvi na wewe? Yaani pale hivi tulivyogombana nilishakusamehe toka hapo hapo tulivyoachana tu nikakusamehe. Maana wewe ni rafiki yangu, yaani ni zaidi ya rafiki, ni kama ndugu. Alafu ukizingatia mimi na wewe rafiki wetu hujaanza juzi wala jana, ni wa muda mrefu toka kipindi hicho tupo shule, yaani ni muda mrefu kweli. Alafu ukizingatia sisi ni Waislamu, kukaa na kinyongo moyoni haiswi, hata Mungu hapendi. Alafu ukizingatia kesho kutwa tu hapo Ramadhani hii hapo ndio tunaingia kwenye mfungo. Sisi nikaa na kinyongo mpaka leo, nishakusamea kipenzi changu, wewe kuwa tu na amani.
Haya, asante.
Alafu hapa nilikuwa najiandaa, si unamkuta ndo natoka eh? Najiandaa, nataka niende kwa madrasa nikafundishe watoto. Kama hutojali tunaweza tukaongozana pamoja, ukaenda ukapajua siku mara moja moja, ukiwa na muda unakuja tunajumuika pamoja, au unasemaje?
Sawa, twende.
Kwani dada, kwani lazima nifunge? Ukifunga tu inatosha. Unajua kabisa mimi mdogo wako, ikifika tu mwezi wa Ramadhani vidonda vya tumbo vinanianza. Eti mara sijistiri, mara nini. Kwani hapa nipo uchi? Na kama kujistiri, sio wale wanatakiwa wajistiri. Kwa kweli mimi mwezi wa Ramadhani umenishinda. Kama kufunga funga wewe tu, mimi nitabaki hivi hivi. Kama huwezi kuniombea mimi mdogo wako ili nibadilike basi, huwezi ukaniforce hivi.
Sio vizuri. Ukumbuke wewe ni mtoto wa Kiislamu, lakini uvae nguo za stara, ujistiri. Umekaa hapo kichwa kiko wazi, mabega wazi, kweli? Jaribu hata kujistiri basi, hata kama hutaki kufunga, hata msikitini tu uende. Kuswali uswali, maneno machafu yanakutoka, unagombana na watu hutaki kuwasamehe ndani ya huu mwezi mtukufu kweli? Jaribu kuwa mwelewa mdogo wangu, nakupenda ndo maana nakwambia hivyo. Allah akakujalie sadaka inayoitoa, Mwenyezi Mungu akakubariki na huu mwezi wa Ramadhani ukae na afya njema, ukabarikiwe na uweze kutembea tena vizuri.
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Samahani dada yangu, nimetokea kuvutiwa na wewe vibaya mno. Nilikuwa nahitaji tu wapenzi kama utojali. Itakuwa sawa.
Hivyo umefunga kweli?
Ndiyo, nimefunga.
Ungekuwa umefunga ungekuwa unaongea maneno kama haya ya kikafiri kweli?
Mimi nimetokea kukupenda besti yangu.
Hapana, wewe hujafunga, unaniigizia. Kwenda zako huko, acha kunisumbua.
Wewe vipi unapita pita kama hivi wewe kilema wewe? Kumbe mnaloga lodi maisha kwa sisi tunafeli maisha yetu. Afu sisi tufagilia tu kama nyinyi mnapita pita lodi kama hivi hapa. Wewe nini beach boy wewe?
Oa. Yanakera hayo ujue mwanangu haya.
Baba wewe mbona kama hivyo ne mjomba? Nini zote ndio kama hivyo ne mjomba? Toka basi nini? Tembea basi nini shida nini mjomba? Toka basi nini wewe? Afu ja wewe.
Afu ili mtu au litandu ili hapa. Mimi silielewi ujue nini hivyo kaka.
Sikiliza wewe. Mwenye wala kama mazinguaga zinguaga sana.
Mjomba li mtu kama hiyo. Sasa ili mtu au litandu.
Jamani, astaghfirullah. Nyie wakaka vipi nyie? Yaani mnamuona hali yake ilivyo na bado mnamsimanga, mnamtukana, mnatoa maneno mabaya kama hivyo. Hamjui kama Mungu hapendi? Na yeye ni binadamu kama binadamu wengine, afu kizingatia mwezi wa Ramadhani huo hapo unakuja. Mnadhani mnayafanya ni mazuri hayo? Au mko sawa? Yaani huu ni muda wa kutubu. Kama mlishazoea mnafanya dhambi huko nyuma, sasa hivi mnatakiwa muende msikitini mkatubu, sio mnaendelea kufanya madhambi hadi mwezi wa Ramadhani. Nendeni msikitini mkatubu, Mungu hapendi.
Ni kweli mlichokifanya sio kizuri, sio vizuri kumfokea huyu kaka, ni kumsaidia. La si hivyo muende msikitini mkatubu, sio jambo zuri. Allah hapendi.
Hebu tula kwanza na yeye maisha haya hapa. Kwanza naye unaniambia masuala ya kutubu. Mimi nitubu, unaniambia masuala ya kutubu. Eti mimi nitubu, nitubu vipi sasa maisha haya hapa? Nitubu ni chakula vikali utamu utamu, unaniambia masuala ya mimi nitubu? Wewe pita hivi. Kwanza ni kilema vipi maisha hapa? Nyinyi ndio mnalanga lodi kama hivi, mnalanga lodi kama hivi. Pita hivi tuletee uchulo sisi maisha haya hapa.
Hey, basi basi, kama yeye hamumtaki watampa watu wengine huko
Yaishe.
Mpiteni hivi bana, bana,
msaada. Twende shoga.
Tunaondoka.
Vichaa, bangi, Ila sio vizuri.
Ila sio vizuri.
Baba, baba nini? Hela iko wapi? Usikie au?
Wifi muache kaka, haujui kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapata dhambi.
Unasemaje wewe? Kuja mzani kakako ndo nitarudi.
Kweli ni mkweli. Nilikuwa siamini kama una simu kubwa na una bando unatamani kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa, basi Madam Witness anatoa fursa kwa vijana. Mtafute katika namba yake ya WhatsApp ambaye ni 0773664461. Mtumie ujumbe Madam Witness WhatsApp, mwambie nifundishe, kisha atakupa maelekezo yote na wewe unaweza kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa. Unakwama wapi? Fursa ndio hizi, wai wewe.
Sawa. Wala kuja hapa bila.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Tulikuwa twaungoja.
Wewe kielele kimekuzidia eh? Sasa ngoja nije. Mmesemaje? Mnasemaje?
Salamu
Salamu alaikum, mnaijua nyie? Mmetoka wapi?
Msikitini.
Kufanya nini?
Swali.
Kwa ruhusa ya nani?
Yaruhusiwa.
Mmeniomba ruhusa?
Dada tusamee.
Kwa hiyo umejiamulia si eti? Hii nyumba ya kwenu? Ngoja nirudi.
Mtukufu.
Mtafunga malana yake siku 4 hamna kula. Mmesikia eh? Mmesikia?
Ndio.
Anaongea na bubu sieti.
Dada, kufoka foka. Huu ndio mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kuona nifundisha kuongea? Sasa humu ndani mtafunga siku 4, hamna kuoga, hamna kula, hamna kunywa maji. Mmenisikia?
Dada tusamee, hizo siku nyingi, siku 4 ni nyingi sana.
Siku 4 hamna nini? Hakuna kula, hakuna kuoga. Si mnafunga? Mrudi huko kwa msikitini, nikute mtu kala humu ndani.
Hata mimi nashangaa. Siku 4 tufunge. Eh, mimi nashangaa. Siku 4 tufunge tu. Tufunge tu.
Mnasemaje? Mimi na roho mbaya eh? Nimewapa siku 4, siku ndogo, mimi na roho mbaya. Sasa hamna kula humu ndani mwezi. Mfagie hapa, mfagie sasa hivi. Amnisikie? Naingia ndani nikirudi. Jua, utajua utakachofanya, utafagia na nguo, utafagia na mkono.
Kiukweli ni mkweli, nilikuwa siamini kama una simu kubwa na una bando, unatamani kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa, basi Madam Witness anatoa fursa kwa vijana. Mtafute katika namba yake ya WhatsApp ambaye ni 0773664461. Mtumie ujumbe Madam Witness WhatsApp, mwambie nifundishe, kisha atakupa maelekezo yote na wewe unaweza kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa. Unakwama wapi? Fursa ndio hizi, wai wewe.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulona amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Mtukufu Ramadhani, mwezi ulona amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Tulikuwa twaungoja, kadhalika kutaja kuwa lini utakuja, sasa umetujilia. Ni jambo la kushukuru kwa kupata hii nuru kutoka kwake Kadiru.
Kisimani? Ulikuwa unafanya nini? Ah?
Naomba nisamehe.
Kwa ulikuwa umekaa umepiga story eh? Ulikuwa unafanya nini kisimani?
Nilikuwa sifanyi kitu.
Ulikuwa umekaa?
Hamna.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa sifanyi kitu.
Na yeye maji waingize ndani, ukafanya tena mengine.
Wifi, nimechoka, njaa inaniuma.
Njaa inakuuma. Uliemea humu ndani?
Sijaemea.
Ila unaomba chakula eh? Sasa njoo nikupakulie chakula ule, ukafate mengine.
Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Mtukufu Ramadhani, mwezi ulo na amani, umetujia nchini nasi tunaupokea. Tulikuwa twaungoja, kadhalika kutaja kuwa lini utakuja, sasa umetujilia.
Shika chakula hichi hapa.
Wifi, mbona kidogo?
Chakula hichi kidogo. Wengine wanakililia hichi hichi, alafu wanasema kidogo. Kama unajua kutafuta, shika ule huko.
Kiukweli ni mkweli. Nilikuwa siamini kama una simu kubwa na una bando, unatamani kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa, basi Madam Witness anatoa fursa kwa vijana. Mtafute katika namba yake ya WhatsApp ambaye ni 0773664461. Mtumie ujumbe Madam Witness WhatsApp, mwambie nifundishe, kisha atakupa maelekezo yote na wewe unaweza kumiliki ndoto zako za kumiliki pesa. Unakwama wapi? Fursa ndio hizi, wai wewe.
Wifi, umeua.
Sijaua, ameanguka mwenyewe.
Wifi, umemuua kakaangu.
Mimi namuuzi mume wangu, lakini huyo mtoto mbona anaongea kauli kubwa?
Nilikuwa siamini, kiukweli ni mkweli. Madam Witness anatoa fursa kwa vijana. Kama una simu kubwa na una bando, umri wako ni kuanzia miaka 18 mpaka 40, basi mtafute Madam Witness kupitia namba yake ya WhatsApp ambaye ni 0773664461. Mtumie ujumbe Madam Witness WhatsApp, mwambie hivi, nifundishe, kisha atakupa maelekezo yote, na wewe unaweza ukamiliki ndoto zako za kumiliki pesa. Unakwama wapi wewe? Fursa ndio hizi.
Nidondoshe tu. Eh? Ungekuwa ungesema. Yaani kumbe hata wenyewe hajui umeweka vibaya. Umeweka vibaya nini wakati wewe mwenyewe hata hujui unalima.
Nilikuwa siamini, kiukweli ni mkweli. Madam Witness anatoa fursa kwa vijana. Kama una simu kubwa na una bando, umri wako ni kuanzia miaka 18 mpaka 40, basi mtafute Madam Witness kupitia namba yake ya WhatsApp ambaye ni 0773664461. Mtumie ujumbe Madam Witness WhatsApp, mwambie hivi nifundishe, kisha atakupa maelekezo yote, na wewe unaweza ukamiliki ndoto zako za kumiliki pesa. Unakwama wapi wewe? Fursa ndio hii.
Wewe kwa nini ulinidondosha?
Wewe mbona ulinidondosha?
Wewe si ulinidondosha pale ulisema naweza naweza ukanipakiza ukanidondosha.
Hata wewe ulinidondosha.
Ulinidondosha wewe si ndio laanza kunipakiza.
Wewe si ndio umeanza?
Naweza naweza. Si unaona ukanidondosha.
Wewe mwenyewe umenidondosha.
Ulinidondosha huko.
Umenidondosha wewe. Wewe mwenyewe ndio ulinidondosha.
Wewe
Naweza naweza kaonde. Sasa kajui kwanza nimekushinda.
Umenishinda hapa kati mimi ndio nilokushinda.
Eh. Sasa wewe mbona umenidondosha? Wewe umenidondosha tena vibaya mwenzo. Mwenzo umenidondosha. Eh? Wewe naye.
Njaa inauma.
Njaa inauma.
Kanipikieni.
Nani akupikie? Hani ya kucheka jamani. Tukupikie wewe. Eh? Wewe mtu mzima ovyo. Hebu toa hapa sura yako mimi kuniangalia hivyo.
Eh, toa sura yako.
Eh. Kawashe jiko mpikie mdogo wako.
Nani akapike?
Wewe mwenyewe.
Ndio mwenyewe
Kwanza umeniumiza nilipodondoka.
Ndio maana mmedondoka chini bwana. Wewe naye anakuhusu nini?
Hey.
Anakuhusu nini?
Kumbe una njaa, unajua kuongea.
Nilivyokodoa macho yake. Ndio. Kaa limebana na mlango. Basi kuongea ongea.
Basi Hatuona.
Ndio.
Hawa ni mchawi.
Tia wewe.
Ah. Acha kunichekea wewe unidondosha.
Toka huko. Eh, eti naweza naweza ukaona ukatudondosha.
Jamani, mimi kudondosha. Sema tu nimekuzidi. Usiongeongee. Kapike kwa chakula ale huyu.
Nani akapike?
Wewe mwenyewe.
Nani akoleze sasa hivi makuni aanze kupika? Sipiki.
Atajua mwenyewe.
Alif, Alif, B, B, T, T, C, C, J, J, Alif, Alif, B, B, T, T, C, C, J, Alif, Alif, B, B, T, T, C, C, J, J, B, T, T, C, J.
Usiniangalie. Ah, nisiongee sana jamani, sijamaliza kuzaa bado. Unataka ndazi? B. Unataka? Ah, chukua, chukua. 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 Shika. Ona linapokea. Linapokea kweli.
Para boy, para boy. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue para boy ndo ameingia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Kaka, hivyo umefunga?
Nimefunga, alafu kaka, wakati mtu anasoma kitabu cha Mungu, kaa kwanza umsikilize ili imani ya Mungu ikuingie.
Wewe umefunga, mbona mdomo una mafuta?
Ngoja kwanza, usiseme wakati ni dhambi, wakati mimi naomba dua, wewe ukiwa unasema ni dhambi. Kaa kwanza hapa hivi unisikilize na tukisoma, kikuingie moyoni. Yani mwezi mtukufu kama wa Ramadhani unatakiwa unasikiliza Qur'ani. Umeona? Unasikiliza Qur'ani ili upate elimu ya kutosha ukasali. Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ndio niangalie hivi. Kwani hujafunga?
Eh.
Hujafunga? Na mimi na sijafunga.
Makobe kumbe tumekutana.
Wote makobe. Kwa kwani umeona nini hapo?
Mandazi.
Ya kwa?
Nyuma huko unayo.
Yako wapi? Kaona kweli.
Haya hapa kuona kweli.
Kuona unataka ule?
Mimi nimeshiba.
Umeshiba? Kaa hapo ule kama unataka na wewe. Shika. Kata kidogo. Rione, kumbe halijafunga kweli. Linakata matonge makubwa makubwa. Na kesho ufunge.
Na wewe kesho ufunge pia.
Hani ya kucheka jamani. Ah, binti ya ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Jenifa.
Unaitwa Jenifa?
Eh.
Ai, kama sikosea ni majina ya Kiislamu. Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Muislamu.
Muislamu. Sasa binti, kama wewe ni Muislamu, unatakiwa unajistiri, eh? Kichwani unavaa kitambaa, unajistiri kwenye mabega huku. Hebu angalia, kichwa kipo wazi, mtoto wa kike. Mimi ni mtume wenu, mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni. Nimetumwa nije niwaambie je, wadada mjistiri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama huu hapa hivi. Unatakiwa unajistiri dada yangu, usikae hivyo eh. Mwenyezi Mungu hapendi hivyo. Wewe hata Qur'an mlikuwa mnamsikia mtume, si mlikuwa mnamsikia?
Ndio tunamsikia tu.
Mlikuwa mnamsikiaga mtume tu. Kwa hiyo ndio mimi sasa nimetumwa na Mwenyezi Mungu kuja wadada mjistiri, sawa eh? Wadada mjistiri. Nimetumwa na Mwenyezi Mungu. Nije niwape Ya asalamu alaykum.
Ile sandazili. Hii si andazi hili.
Hmm?
Hii si ndio andazi hili.
Asalamu alaykum.
Kumbe mwenyewe hujafunga.
Tuka tuna nani? Kwa siku nyingine mkihitaji mafundisho kutoka kwangu utasema.
Mdomo kama nani, mdomo mpana na pua pana.
Mimi ni kuniambia mdomo mpana wewe. Mimi na pua kubwa.
Ndio.
Mimi ni kunisema mimi na domo. Mimi na pua. Kia Mungu nisiongee sana bado nazaa.
Nilipeni. Wewe hata plani ya kucheka. Nilikuwa napita hapo hapo tu mtaa wa pili huo nikakutana na shehe. Anajiita shehe. Ah, nilichokikuta leo sitakisahau. Shehe kavaa kanzu hivi nyeusi, kavaa kofia kofia hata alieleweki, hata hiyo kanzu haipo duniani.
Kakaangu huyo.
Kakaako? Eh. Kwa siku hizi kakako anajiita shehe.
Eh.
Eti kafunga kadondosha ndazi. Kobe yule anadanganya. Aha. Nani kuna kuitaje shogangu? Haya. Haya.